Na leo nakupa mapya ya Wakenya ama wasanii 10 wa Kenya ambao washawahi kuonekana ni wa kiume, lakini washawahi kuonekana kama wamepiga mavazi ya kike. Listi ni ndefu, lakini tukianza moja kwa moja tunaanza na top 10 ya wale wasanii ama watu wakubwa ambao washawahi kuonekana wamepiga mavazi ya kike ilhali yao ni wanaume. Wa kwanza ni Bahati, msanii chipukizi, amekuwa akipiga ngoma za Injili lakini siku hizi anapiga secular. Wa pili ni Crazy Kennar, katika video zake basi anaweza kuonekana mara nyingi sana akiwa amepiga kama cheza kama kimama mama hivi. Wa tatu ni Eric Omondi. Eric Omondi pia hupiga mavazi ya kike kike, na hata katika picha hii utamuona amechapa vazi la kike. Flaqo Raz namba 4 kwenye list. Pia amepiga hapa vazi lake kali la kike. Kuna Mtumba Man pia amechapa vazi yake safi. Oga Obinna radio presenter pia amechapa vazi yake safi ya kike hapa kwenye picha. Kuna Prophet pia ni comedian ambaye anafanya mambo yake sana kwenye YouTube, TikTok nini. Amechapa vazi yake safi hapa ya kike. Shaniqua ashawahi kuonekana kwenye kipindi kama vile Jameni, pia unamuona amechapa vazi la kike. Terence Creative, msanii mkubwa kutoka hapa Kenya, anafanya mambo yake kwenye TikTok, YouTube nini, pia amechapa vazi lake la kike la kiajabu ajabu. Haya, tuna MC Jesse, yu ni MC moja mkubwa anapatikana kwenye Churchill Show na Churchill Raw. Alitokea huko na bado ni jamaa mkubwa sana. Anatufungia list ya wasanii ambao washawahi kuonekana kama wamepiga mavazi ya kike kike. Una yepi ya kusema?